Mimi asingekubali.
Mimi ndo nina umuhimu naye mkubwa zaidi kuliko hata huyo mgonjwa anayenitibia.
Kama amefika na ni mgeni wangu anataka kuniona, mwambie aingie kuja kwenye.
Kuwa makini sana. Hizo dharau zako zikizidi, utakuja kudondokea pabaya.
Alafu sio mjikuta umekaa kwenye kiti kama hivyo ukajikuta umemaliza dada.
Nilichokuja hapa ninachokihitaji ni kutoa ujauzito huu.
Mbona unanishangaa jinsi nilivyo?
Mimi marafiki zake nawafahamu lakini sio wewe kabisa.
Utanifahamu siku zijazo.
Jambo la kwanza nalokuahidi, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kukutunza.
Anadaiwa shilingi ngapi?
230,000.
Nikapata mshtuko mkubwa sana. Sasa wakati unanisogelea vile,
Kama nanuka nalala peke yangu, mmenipa tumba, bado pia mnanitetea maneno. Ah, siogi haya haya.
Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu Bi Halima, Halima jamani, mume nimerudi, nimekaa ndani hata kupumzika sijapumzika, sijajinyoosha. Badala wewe kuja angalau nikande kande unipe, unaniitaita tena. Haya, kuna nini mke wangu?
Bwana njoo, kuna tamthilia naangalia huku. Sasa niliishia hapa nikipaacha tu hapa. Unajua pilika zangu. Kwa hiyo ndo nafuatilia, njoo mara moja.
Hii leo kiboko.
Kiboko sana tena. Wewe njoo muone huyu anavyoshika panga ili likimkuta mtu. Toba. Sijui ni piko, sijui ni nini kachora mwili mzima. Umeona kazi?
Kuna vitu angalau vinaonekana kwamba kuna kazi zinafanyika kutokea Tanzania zilizo zenye ubora kabisa, mke wangu.
Umekaa kama yule yule. Alikaa hivi hivi.
Nani?
Kuna mgeni wako alikuja leo.
Kwa hiyo mgeni wangu mimi badala kunifuata kazini ananifuata nyumbani na anakuja kuweka miguu yake kwenye meza nilizonunua mimi.
Sasa si bora hata wewe mguu wako msafi. Yeye amekuja akavaa viatu humu, kaja na mimaji, sijui ni mimaji kaokota sijui wapi. Amekuja viatu vyenyewe huku mbele vimekaa kama kambale. Kaja ameweka miguu katika meza hapa. Ni anatisha vibaya mno. Uso wake si ukapaka mikorokoro gani? Mimi mwenyewe paka nimeshindwa hata, yani paka unavyonikuta hivi nipo hai, wewe sema tu Mungu asante.
Amekuja na hapa tena.
Kwani alikuja wapi?
Yani kaingiaje ndani? Nini kilitokea? Hebu nisaidie hapo kidogo. Kafikaje humu ndani huyo mtu? Kaingiaje?
Amegonga geti, nimeenda nimefungua, nimejua ni mgeni wa heshima, mwenye akili zake, mwenye utimamu wake, naenda namkuta yeye. Nafunga geti, ananiambia mimi ni rafiki ya mume wako fulani, tena kataja Mali ya Tabu dokta. Na hii nyumba ni nyumba yenu mpya mlohamia hivi karibuni. Nikamwambia karibu basi nikusikilize, ndo nikamuingiza ndani.
Huyo ni nani? Kutoka wapi na anatafuta nini kwenye maisha yangu mimi? Huyu mtu nitakuja nimtwange risasi mimi huyu.
Kwani ni nani?
Okay, alivyokuja sasa kasemaje? Hebu tuachane na hayo kwanza. Kasemaje?
Alichoniambia, kasema kuwa makini na zile siku tatu ulizopewa zimeshamalizika moja, zimebaki siku mbili. Kwamba ni mtu anakuelewa nje ndani, na hilo swala lililoliongelea ni kwamba hata mimi mwenyewe nalifahamu tuna shida gani. Lakini angalia, asije akawa yule mbaba akajibadilisha ndo kaja tena, kwa sababu tumemkimbia yeye kule, sasa hivi amekuja huyo mvaa manini matambaa ndo alokuja leo hapa. So yule mwenye mishuka tena mekundu.
Inaponipa shida hiyo tafasiri, huyo mtu naye niambia tayari alishakuja mpaka ofisini hospitalini.
Ha, sasa mbona hujasema?
Tayari nilishakutana naye mpaka supermarket. Amevaa chizi si chizi, mwehu si mwehu, yani mwenda azimu si mwenda azimu.
Huyo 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 huyo.
Lakini ana maneno na vitendo vimenyooka hivi, unaweza kufikiri huyu mtu katokea Ikulu, katokea wapi?
Ndo na mimi hapa hapa.
Kaja hivyo hivyo na maneno yake anaongea hivyo hivyo kama unavyosema wewe. Anakunywa togo kama sio togo yale maji machafu.
Na mimi kule akasema chukua unywe kama una kiu.
Na mimi kanipa hivyo hivyo nikamwambia hapana mimi sitaki. Huyo huyo huyo.
Isije kawa wamejibadilisha wanakuja katika mfumo mwingine.
Haswa.
Unajua jambo la kushangaza, kwani swala la mizimu, swala la imani, swala kwani mtu analazimishwa? Sasa kwa nini tu ananiandama mimi? Kwani hakuna mtu mwingine, hakuna mjukuu mwingine? Mbona watoto wajukuu tuko wengi? Kwani wananiandama mimi, wanatafuta nini? Hawa nitanyooshana nao. Hawa mimi nitanyooshana nao.
Baba uweke ukuta.
Haiwezekani kwa sababu yani sasa inafika mahali nimetoka kule kwenye nyumba kule, nimehamia kwenye nyumba hii, nimeweka mageti, nimeweka walinzi, ulinzi, nimeweka, lakini bado wanaweza kuingia mpaka ndani. Kesho tunamkuta chumbani huyo.
Baba uweke ukuta wa Babeli.
Getini sasa pale naweka mlinzi. Si niweke wa kampuni, si niweke watatu, wa nne, si sasa kakukuta wewe tu umefungua geti kaingia. Lakini wewe angeweza kumuuliza wewe ni nani, niambie unatoka wapi na una shida gani? Sasa ungenipigia hapo hapo mke wangu.
Na nimekupigia simu yako haipatikani. Baada ya yeye kuondoka nimepiga simu haipatikani.
Simu yangu mimi sizimi wala sina utaratibu wa kuzima. Na wala haizimi chaji kwa sababu nimejiandaa vizuri. Kuniambia mimi si au ilikuwa inatumika?
Haipatikani. Haipatikani. Na humu ndani dada hayupo, basi nikaona hapa nakufa peke yangu.
Hii kweli Maziga Nyanza. Lakini ondoa shaka mke wangu. Uwepo wangu ni kuhakikisha unakuwa salama na kuwa na mimi salama. Hivi viasili asili hivi vibwengo vibwengo vimizimzimu hivi mkoba mkoba hivi, mimi nitanyoshana navyo hivi. Mimi hawa ni bipu, unajua hawa nijui. Hawa ni bipu bipu. Nitaruka sana.
Ah, sarakasi gani?
Basi usijali mke wangu, huyu nitamfuatilia. Nitamfuatilia. Yaani nimerudi mapema kichwa kimeuma, kwa sababu huyu ni nani? Kumbe tena kafika na hapo.
Ndio ukumbuke sasa na yule kijana wa kazi na Beauty naye wote hao.
Aha. Haya nayafanyia kazi haraka sana.
Kumekucha. Lusambi. Lusambi. Mjomba wako hajakuachia hela nyanya? Lusambi. We Lusambi. Mtoto mdogo na wazawaza uje upate ugonjwa wa moyo.
Nini mama?
Nakuuliza mjomba wako hajakuachia hela nyanya?
Mimi sijui katoka zake huko kaenda huko.
Haya kinachokufanya uvimbe kitu gani?
Hivi mama, hivi hatima yangu ni nini? Ona tayari nishafukuzwa chuo, nipo mtaani. Hapo ndo patakiwa tuone mchango wa baba uko wapi. Basi jaribu hata kunionyesha kaburi lake ili nijue kama baba amefariki. Na nimebakiza mwaka mmoja tunaweza kumaliza nipate ajira nije kusaidia mama. Au nafurahi ya kula ya majani haya. Akati uliwahi kuniambia elimu ni ufunguo wa maisha, ndio ufunguo wangu.
Unataka kunitibua. Nikishakuonyesha kaburi lake leo ndo muone babako umuhimu, si ndio?
Angekuwepo angeshalipa hii ada. Sasa kwa nini unataka kuniambia yuko wapi?
Angekuwepo ungemuona. Kama sijakwambia ujue hana faida kwako. Nimekuambia kama tatizo la ada tutalitatua. Eh? Si nimekuambia unafikiria kama yule nani mweka hazina asingeondoka na sanduku la vikoba mimi tungekuwa hapa sasa hivi. Vumilia mwanangu, vumilia. Eh? Kwa nini hutaki kunielewa mtoto wangu? Hebu angalia ninavyohangaika kwa ajili yako mpaka hapo ulipofika jamani. Huna huruma na mimi? Huyaoni Yote nayofanya kwako. Achana na mawazo ya babako. Ili tatizo tutakaa na mjomba wako, tutajua jinsi gani tutalitatua. Sitaki kusikia habari ya huyo mtu mwanzo na mwisho. Ukitaka kunitibua, rudia tena kumtaja huyo mpuuzi.
Sasa hapo uone chumba chake ni kipya. Au mjumba nao alivyojenga jenga. Afu upo kimya kajituliza tuli. Wewe witch doctor? Witch doctor? Oho. Hello. Ukimya ina maana hampo au ni vipi?
Mambo.
Yaani nagonga mlango naita witch doctor, upo kimya, kumbe upo ndani huko. Wewe mbona unadharau wewe? Wewe witch doctor?
Baba.
Nini? Kwa hiyo mimi naita pale. Na unajua tuna meeting mimi na wewe asubuhi. Asubuhi imefika umekaa kimya mpaka ugongewe mlango nijipendekeze kwako.
Baba, mazungumzo ya jana na hoja za jana zilinifikirisha sana mpaka nikakosa usingizi. Nimeupata hivi tu alfajiri hapa.
Aha. Sasa twende pale nikukabidhi, tuzungumze vya kuzungumza, niondoke zangu. Usisababishe tukavunjiana heshima hapa.
Sawa.
Kwa sababu ninavyoendelea kukaa hapa na tabia zako nilivyokuona, nimeona kila kitu, wewe hunipendi na ukufurahia mimi nilivyokuja hapa. Kale kamkeo ndo kabisa kale. Njoo. Mbona dharau sana? Hapo wewe Maria Tabu, haya maisha ni ya kupita tu. Yaani wewe utakufa utaletwa kule kule kijijini ambapo unapadharau. Mie babako mdogo, tumbo moja, baba moja na babako mzazi. Wewe sio kunifanyia nini hivi? Na kulala peke yangu. Utanikoma le. Utaona.
Na
Ah, ngoja unaenda wapi dada? Mimi nimekuta vita hapa, nihadisieni mimi ndio mfalme. Ah, vita inaanzia wapi?
msikilize mwanao, mwambie mjomba wako. Mwambie
Ah, vipi tukutambikie?
bwana, acha kuchezea mboga yangu.
Ndio mwenyewe hujaacha la nyanya hapa.
Umeshindwa kuachana nyanya, unakuja kushika mboga.
Ah, shida nini mjomba? Tabu nini?
Hivi mjomba, mimi hatima yangu ni nini? Ona nimesimamishwa chuo. Sina ada. Basi nionyesheni babangu yuko wapi? Basi nionyesheni hata hilo kaburi la baba.
Huyu mtoto anachokizungumza iko sahihi kabisa, wala hakosei. Huyu mtoto yuko nyumbani, anataka aende shule, sisi hela hatuna, na mimi mjomba wake katika mihangaiko yangu yote huko mambo yaende yaende ndivyo sivyo, ndio maana naona sisi hatumjali.
Ahairishe mwaka.
Wewe mlipo kalipofikia hapo, babako umemwona hapo, ndio utulie mjomba, kuna mambo tunayaseti, au sio bwana? Mjomba, kuna mambo tunayaseti, unaona bwana? Sasa mjomba, nikupe issue mjomba nzuri tu ili urelax. Unajua mjomba ushakuwa mkubwa sasa hivi.
Kwa hata kuniingiza kwa udalali.
Ah, hamna. Hamna bwana mjomba. Mjomba, ya matembele haya. Muone matembele haya. Mazoezi ya shingo. Haya yatakwisha wakati wake. Mjomba, kuna kazi nimepata, kazi ya ulinzi. Mjomba, hiyo kazi nimekupa, kazi ya ulinzi.
Mjomba unataka kunikosea mjomba. Mimi kwa elimu yangu mjomba, ona sana unavyoenda kunikosea mjomba. Bado mwaka mmoja tu nivae joo. Mjomba nikakae getini kwichu pipi. Mimi nimekuwa mbwa kizungu.
Hebu nyamaza basi. Nyamaza.
Jamani, mume wangu bado upo? Ha? Kulikoni? Mimi nikajua hata umeshafika kazini mpaka dakika hivi hapo.
Kipindi ninachopitia na hali ninazopitia kwa sasa hivi, kichwa yangu hata huko kazini kote kumenitumbukia nyoo. Kila nikitaka kupiga hatua nichukue gari, nitoke, niende kwa mguu, niite gari, niite teksi, vyote vinakata. Hamu ya kwenda kazini umeniondoka. Njiani mara unakutana na Khidri, mara unafika kazini unakutana na Mweko mwenda wazimu, mara unafika huku unakutana na mganga sijui, mara unakutana na mauzauza, mara anakuja baba mdogo naye mikoba, mitunguu, sijui. Hivi vitu kwa kweli vinafanya akili yangu haipati utulivu kwa.
Nikwambie kitu mume wangu, hata mimi binafsi hivi unavyoondoka kwenda kazini, moyo nawaza hapa nyumbani nabaki. Nipo ndani nimesikia kama kishindo, nikasema ngoja nitoke nje niangalie, kwa sababu sina amani, sina utulivu. Yaani vyovyote ninavyovifanya nakuwa na hofu labda hata huko nyuma anaweza akatokea mtu. Yaani hivyo nikiwa jikoni napika, yani na wasiwasi kwa kweli. Umeona? Kwa hiyo natoka nje ndo nakuona wewe hapa. Kwa hiyo hata mimi binafsi unaniacha ndani, lakini bado najiona kama nipo nje, sababu wanaingia mpaka ndani. Hapa mimi naona tutumie tu plan B. Kama A imeshindikana, tutumie plan B.
Yaani mke wangu bado sipati majibu, sijui nijielekeze kwa wachungaji nikapate maombi, sijui niende kwa mashehe nikaombewe nipate dua. Yaani sijui nielekee wapi, kona gani, wapi niweze kutoa kwenye hii changamoto. Yaani ungejua ninayopitia kwa sasa hivi.
Hii tunayopitia ni wewe, tunapitia sote. Maana tunapitia sote, unajua. Mimi mwenyewe sina amani, unajua. Mimi naona tu bora hata ungetafuta mlinzi awe ana silaha zote, sijui upinde, mkuki, kirungu, lile mtutu lile. Yaani hivyo mimi naona labda hata itakuwa afadhali. Kwa sababu mimi naona hawa Wamasai tunaowaweka ni kama tu hata kwanza wana uwezo mkubwa.
Bilo.
Nenda kachukua hata mapolisi wao wanakaa na defender.
Dada, sikia nikwambie kitu kimoja. Huyu hapa nishamtafutia kazi ya ulinzi. Na ulinzi wa kimataifa. Sio ulinzi kusema labda sio ulinzi labda anaenda labda sio anakutana na majambazi. Nyumba ya kishua. Nyumba akitulia, yaani akitulia papa asubuhi. Pap, gari linaingia, anafungua geti, mtu anaingia kwa tena kwenye. Na tena akikaa meza yake hii miwili kitambi mjomba. Kwa mjomba mimi nakushauri uende ukafanye kazi, mimi nishakutafutia. Alafu dada mimi na issue nyingine, ushamaliza acha mtoto mdogo huyu. Usituamulie sisi bwana. Hiyo kazi ishapatikana na uende ukafanye hiyo kazi.
Kwa mnaniamulia mimi maisha yangu.
Kazi ya ulinzi. Unasemaje wewe?
Mnaniamulia mimi maisha yangu.
Sasa hapo mimi hapo
Ah bwana, acha zako
Msambi.
wewe sasa.
bwana.
Wewe binti, ujambo? Shikamoo ya nini bwana wewe? Chai bado?
Tayari bado shanda.
Hivi wewe katika akili ya kawaida ina maana utafanya kazi za ndani mpaka lini? Wewe hutaki kuwa na mjomba wako kama huu unamkiwa?
Napenda.
Sasa ni kitu gani kilichokufanya unashindwa kujiongeza? Mimi nimelala peke yangu, wewe upo. Na nimefika, unajua kabisa mgeni kaja na nataka nikuoe. Yaani kifupi, wewe nitakupangia Mbezi Beach, alafu huyu maskini tu hana hela.
Majumba yenyewe ukichunguza vizuri kapangiwa na makampuni manini, sio kwamba labda akakapo akamwona ni tajiri, ana utajiri wowote. Wewe nikubalie vizuri na kupangia mjumba wako kule, unatulia zako kimya eh? Wewe hutaki kuolewa na mie? Wewe mwanamke mzuri bwana, changamka bwana. Wewe beautiful color eh, rangi ya Uganda hiyo.
Mimi ndio.
Mambo ya kuolewa ninyi wewe utatumwa tumwa mpaka lini hapa? Mwenzako anakula maisha, wewe unakaa jikoni kama sausage. Wewe vipi wewe?
Mamdogo, niko tayari kwa phone.
Kwa hiyo huyo chai mmemtuma ninyime. Wewe kupika chai kumpa mgeni kwa hiari yako uwezi.
Wanaitokeza bana.
Mwenda azimu kidogo, mie mwenda azimu kidogo eh? Sasa ili mjue kwa mimi sio mwenda azimu kidogo, ni mwenda azimu sketi na blausi ni hivi. Sasa bwana, mimi naondoka. Swala lililokuwepo hapa, kusanya mizigo yako, twende kijijini ukapewe uganga. Hakuna kitu kingine chochote utakachokisema. Nimetumwa na wazee, natakiwa nirudi na wewe kijijini. Utake ni hivyo, usitake ni hivyo.
Kwanza samahani kwa hicho ulichokisikia kwamba umekisikia vibaya, kama tulivyokubaliana jana kwamba leo tuyaweke sawa na tuweze kwenda kwenye hatua zinazohitajika kwa mwongozo wako, ila nimepata wito kutoka kwa mheshimiwa unajua huu mwaka wa uchaguzi, kwa ameniomba niwe kwenye timu yake niweze kumsaidia baadhi, kushauri baadhi ya mambo kulingana na mahitaji ya wakati huu. Kwa hiyo sasa nataka kusafiri kwenda Dodoma. Kwa hiyo ni uombe sasa baba mdogo, wewe utangulie, alafu mimi nitafuata nyuma baada ya kumaliza ile. Kuna hii kiasi hapa sita, hii hapa ni 600,000.
Ngapi? Ngapi? Aha. Sasa wewe bwana, kwa sababu wewe unajifanya wewe ni mjanja, unajifanya msomi, kuanzia sasa hivi ukikutwa na jambo lolote, mimi sio babako mdogo. Ukianguka mie sio babako mdogo. Na ako kadada ukumbuke ni kadada kamjini, kana kukimbia, hakataweza kukaa na chizi. Litakalo kukuta utapambana na hao watu wako wa serikali, na serikali kwa sababu haiamini uchawi, we sasa ndo utajua wapi utakapokwenda kutambikia. Oya, niache, niache bana, niache kama nilivyo. Wewe si msomi, si utaki mambo ya uganga, uko bize na mambo yako ya chama, uko bize sijui na mambo yako ya udaktari. Katika hili serikali haiamini uchawi, na haya mambo ni ya kichawi. Kitakacho kutokea changa pwani huo.
Hilo nimelielewa na kwa kutambua hilo nilianza kulifanyia kazi. Yuko jamaa yangu mmoja nilimpa hiyo kazi, umeelewa, anitafutie kijana mzuri anayeweza kufanya kazi, umeelewa. Na ngoja, hebu ngoja nisikie, inanipa kidogo ahueni, ngoja nimpigie.
Fadhali, yaani kaa ndani mimi hata siishi kwa amani.
Usijali, yataisha.
Huo nyumba wote huu lakini.
Halo, habari yako ndugu yangu? Ndio. Mzee Saruzeru. Ndugu yako Maliyatabu hapa, Dr. Maliyatabu. Nilizungumza na wewe kuhusu swala la kijana wa kazi mlinzi. Ulifikia wapi? Ulimpata? Ulimpata? Sasa kama kapatikanika, sasa hivi mambo haya yasiende kienyeji kienyeji. Hakikisha anapata barua ya mjumbe wake, itoke kwa mjumbe wake aende serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa watamwandikia barua itakayokuja The King Maliyatabu au kwa Dr. Maliyatabu, itakuwa na picha yake na vielelezo na taarifa zake, anakaa mtaa gani, mjumbe wake ni nani na nyumba namba ngapi.
Lakini pia awe na wadhamini wawili, nao pia wafuate utaratibu na njia hiyo hiyo. Linawezekana eh? Basi kama ni hivyo ni jambo jema, manake sasa hivi kidogo usalama taji tuusimamie, tuuzingatie, tusipuuze puuze. Nataka nipate wa nyumbani, nikikaa sawa nianze kupata na bodyguard, kwa sababu hii dunia hii na kipato kinavyoongezeka hivi tunaanza kupata challenge nyingi kidogo. Kuhusu wewe nani mambo yako usio na wasiwasi. Si kama dalali unakamilisha basi mengine yanakuwa. Hilo usio na wasiwasi nalo. Haya sana.
Huu hapa mkono.
Alafu kuna simu inaingia hapa. Alafu wakati naongea na Saruzeru kuna simu inaingia. Ile hii simu kazini. Kuna dharura hapa. Hebu nipe begi langu. Nipe begi langu. Niwahi na mudi ya kazi imerudi mke wangu.